With all leaders of like mind in the country.
Na jumla ya familia 24 katika kaunti ya Kitui ambazo jamaa wake waliuliwa kwenye mzozo wa binadamu na wanyamapori kati ya mwaka 2014 na mwaka 2022 zitalipwa fidia. Waziri wa Utalii na Masuala ya Wanyamapori Rebecca Miano alikiri kwamba serikali itatumia shilingi milioni 60.8 kuzifidia familia hizo. Akizungumza katika eneo bunge la Magarini katika kaunti ya Kilifi, waziri huyo alisema kwamba suala la mzozo kati ya binadamu na wanyamapori limesalia kuwa changamoto katika kaunti ya Kilifi, huku zaidi ya visa 1300 vikiripotiwa tangu mwaka 2021 na kusababisha maafa, majeraha pamoja pia na uharibifu mkubwa wa mazao mashambani.
Katika hii maneno ya fidia, tumeanza mpango wa kidijitali ama teknolojia ili tuweze kufanya malipo kwa haraka. Mtu akiathiriwa aweze kupiga ripoti yake kwa kidijitali na itafika haraka, na wakati wa kulipa tutafanya haraka, na pia tutaondoa ukora hapo katikati ili tuzuie wale ambao wanatuma ripoti na kumbe hawakuathiriwa.
Vijana humu nchini wanaendelea kukabiliwa na changamoto.